Akili, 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 akili.
Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote. Njoo tujifunze herufi, herufi, herufi. Njoo tujifunze herufi, njoo tujifunze sote.
Herufi kutoka mji wa herufi zimepotea na hazijui zinarudije. Marafiki, tunahitaji kuzisaidia kurudi kwenye kijiji cha herufi. Leo tunamsaidia herufi S anayetoa sauti S. Twendeni tukamtafute.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Unajua nini? Nimesikia herufi S anataka kuwa mnajimu angani. Kwa hiyo tuje kumtafuta hapa. Sijui atakuwa anafanya nini. Simuoni herufi S hapa. Atakuwa yupo wapi? Ona, naona nyayo zake. Ngoja tuzifuate. Wow, naona herufi S ameondoka na moja kati ya hizi roketi. Mbili zipo tayari kuondoka. Ila ili kwenda alipoenda herufi S inabidi tupande roketi yenye neno lenye sauti S. Kwa hiyo, twende na roketi ipi? Roketi yenye neno saa au roketi yenye neno uma?
Saa.
Ndiyo, neno saa lina sauti S. Haya, sauti S inasikika wapi kwenye neno saa? Je, ni mwanzoni, katikati au mwishoni?
Mwanzoni.
Sawa kabisa, inasikika mwanzoni. Basi tupande hii roketi yenye neno saa ili tumtafute herufi S.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Tumefika! Naona nyayo za herufi S. Tufanye haraka kuzifuata ili tumpate. Tumefuata nyayo lakini zinaishia hapa. Ina maana herufi S hayupo hapa. Herufi S atakuwa anafurahia kuona anga na inabidi tumwahi alipo. Kuna vyombo vya angani viwili hapa. Inabidi tuchague yenye neno lenye sauti S ili tufike alipo herufi S. Chombo kimoja kina neno taa na chombo kingine kina neno glasi. Kwa hiyo chombo kipi kina neno lenye sauti S?
Glasi.
Ndiyo, glasi. Sauti S inasikika wapi kwenye neno glasi? Mwanzoni, katikati au mwishoni?
Mwishoni.
Ndiyo, kwa hiyo tupande chombo chenye neno glasi ili kwenda alipo herufi S.
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Herufi S yule pale. Habari herufi S, utakuwa umefurahi kuwa uko angani eh? Lakini nimekuja kukufuata ili turudi nyumbani. Jamani, hakuna chombo cha kuturudisha nyumbani tena. Tutarudije sasa? Wow, kuna nyota mbili zimekuja kutufuata ili kuturudisha nyumbani. Tupande ipi? Inabidi tuchague nyota yenye neno lenye sauti S. Kwa hiyo, tuchague nyota ipi? Neno moja linasema suka na neno lingine linasema kiti. Neno lipi ndio lina sauti S?
Suka.
Ndiyo, sauti S inasikika wapi kwenye neno suka? Mwanzoni, katikati au mwishoni?
Mwanzoni.
Ndiyo, neno suka lina sauti S mwanzoni. Ina maana inabidi tupande nyota yenye kibao chenye neno suka ili kurudi kijiji cha herufi. Twendeni!
Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi. Twendeni, twendeni, tuwasaidie kurudi.
Tumerudi kijiji cha herufi. Yay! Rafiki zangu, tunatakiwa kuchora herufi S ili tuingie ndani, tuchore pamoja. Yay! Asanteni sana. Tumeweza kumrudisha herufi S nyumbani kwa kusikiliza na kujifunza sauti ya herufi S. Herufi S anatoa sauti S. Kwa heri herufi S. Kwa herini rafiki zangu.
Sema na se, se, sema na se, se, cheza na se, cheza na se, tingisha mwili na se, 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 tingisha mwili na se, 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 se. Sauti yake kama nyoka, umbo lake kama nyoka. Sema na se, se, sema na se, se, cheza na se,
Herufi S imeanguka kwenye dimbwi la matope. Wazo zuri, herufi S inaweza kwenda kuchota maji ili ioge. Lakini herufi S, utachotaje maji? Ndiyo, unaweza kuchota maji kwenye ndoo. Lakini ndoo ipi ni herufi S? Watoto, ninyosheni kidole ndoo ya herufi S. Safi sana. Mmeipata ndoo ya herufi S. Sasa herufi S iko tayari kuchota maji. Haya, twende kisimani sasa. He, sauti ya nani hiyo? Aha, ni rafiki wa herufi S, nyoka. Nyoka hawasikii. Watoto, hebu tuwaite nyoka kwa pamoja. Semeni S, S, S. Bado nyoka hawasikii. Semeni S kwa nguvu zaidi. Kazi nzuri watoto. Nyoka wote wamekuja kutusalimia. Sasa twende tukatafute kisima. Wazo zuri herufi S. Watoto, mkiona nyoka njiani, semeni S. Nyoka huyu anaitafuta herufi S. Oh, anataka kuonekana kama herufi S. Watoto, tumuonyeshe nyoka jinsi ya kutengeneza herufi S. Andaeni vidole vyenu. Tunaanza juu, halafu tunazunguka na kuzunguka upande mwingine. Herufi S. Watoto, hii ni herufi S.
Hapana.
Hebu tumuonyeshe tena. Andaeni vidole vyenu. Tunaanza juu, halafu tunazunguka na kuzunguka upande mwingine. Herufi S. Vizuri sana watoto, na vizuri sana nyoka. Mmetengeneza herufi S. Herufi S imefika kwenye kisima. Sasa inaweza kuchota maji na kuoga. Kuna visima vitatu hapa. Nafikiri herufi S inatakiwa kuchota maji kwenye kisima cha herufi S. Watoto, nyosheni kidole kisima cha herufi S. Kazi nzuri watoto, mmepata kisima cha herufi S. Hatimaye herufi S inaweza kuoga. Watoto, ni muda wa kumwogesha herufi S. Tunaanza juu, halafu tunazunguka na kuzunguka upande mwingine. Herufi S. Vizuri sana watoto. Sasa herufi S inang'aa, inafurahia kuwa safi tena. Herufi S ni safi sasa. Ni muda wa kurudi nyumbani. Ndiyo, tusisahau kusalimia nyoka wote kwa kusema S. Herufi S inapenda sana rafiki zake. Herufi S, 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 herufi S, S, S. Safi sana herufi S, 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 herufi S, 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 herufi S, S, S. Safi sana herufi S, S, S.
Mimi ni herufi S. Ninatoa sauti